Kama mwanzilishi wa kanisa la International Christian Prayer Center na kama mwanzilishi wa Mama Care Foundation na kiongozi wa Women Interceding for the Nation, moyo wangu umeelewa sana na hali inayowakabili watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu haoni na hasikii yale yanayoendelea katika taifa letu la Kenya kuhusu watoto. Tunaendelea kushuhudia ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana. Tunasikia visa vya kutisha vya utekaji na biashara ya watoto. Tunaona maadili yakizidi kuporomoka katika jamii yetu. Tunashuhudia changamoto zinazohatarisha our generations. Mzazi ama wazazi wale wako na hawa watoto kwa nyumba, uone siku ya leo ni kijana wako ulimsomesha, amegraduate, and then after that mtoto tu anabadilika, ni madawa, ni madawa, haelewi chochote. Umejaribu kupeleka rehab, umejaribu vyovyote, imezidikana. Na huyo mtoto ndio alikuwa matumaini yako ya kesho, ndiye alikuwa tumaini lako wakati utakapozeeka. And then maroho mabaya from nowhere yanateka wale watoto. Hiyo ndio lile jambo moja linafanya niwaite tuweze kupigana ni yale maroho yanateka nyota za watoto wetu. Haleluya. Yale yanaleta aibu kila asubuhi, inaleta aibu katika kijiji, unajulikana mama mzee anayeheshimika, lakini aibu imekujaa sababu ya watoto. Unajaribu vyovyote vile utasimama, lakini umebadilisha njia, sababu katika ile area unaishi kijana wako ndiye anajulikana kulala kwa mitaro sababu ya pombe. Kijana wako ndiye anajulikana kutusi wa mama na wazee sababu ya madawa. Watoto wako ndio wanajulikana kuzurura mtaa, wasichana, vijana. Nataka muone aibu imejaa maeneo. Hiyo ndio ile jambo inafanya wamama niwaite wazee, tulia sababu ya watoto. Inaweza kuwa umebahatika watoto wako wako salama, lakini kuna mama, kuna mzee yuko pale hawezi jua nguvu za maombi ndio Mungu akabadilisha watoto. Kwa hivyo ndiposa ninawaita tusimame kwa mwanya kwa zile aibu tunazipata kila asubuhi. Wakati unapoenda vijijini, kila shopping center kumejaa vijana wenye wanakimbizana na gari, ukishuka wanakufuata. Wakikuomba niambie, niachie ya macho, niachie 20, hata haombi pesa mingi. Haleluya. Unasikia namna gani ile ukiangalia huyu mtoto amesoma, lakini ako katika mitaa. Bwana Yesu asifiwe. Tusiposimama wa mama, nani mwingine? Tusiposimama wazee, nani mwingine atakapolia sababu ya hawa watoto? Wako uhai na ni kama hawako uhai. Watoto wanafikisha miaka ya kuoa hawawezi oa sababu ya hali ngumu, sababu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa mtumishi nimekuwa nikipokea ujumbe kila wakati, maana wale watu wanalia kwangu sana ni hawa vijana, ni hawa wasichana, wakiuliza watafanya nini maisha yao yasimame. Wanaleta documents, their certificates wananiletea, nitapeleka wapi mimi? Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto mimi nitapeleka wapi? Wako na wazazi, wanaona wazazi waliwasomesha, lakini wazazi hawana usaidizi mwingine. Wazazi waliachwa wakilipa maroni, wengine waliuza shamba watoto wasome. Serikali yetu ninawasihi msikize tu hawa watu wa chini tu kabisa, maana ndio wanakuja kwetu, watumishi wa Bwana. Wanakuja kwetu wakilia, tutafanya nini? Na kila mwaka ukumbuke kunatoka graduates. Tunawapeleka wapi? Every year Kila mwaka watoto tunasomesha na shida kubwa sana. Wamama wanakuja viatu zimeisha, wazee nguo zimeisha. Sababu ziliisha, unapata mtu ako na watoto wawili university, wengine wako high school. Ila wakimaliza shule hakuna namna. Ile loni alichukua banki na kuja inachota mali yote, mzee anabaki kama refugee. Watoto wanaenda kwa mitaa, mama na baba wanafukuzwa kwa shamba maana hawakuweza kulipa loni. Watoto wanaanza kuingilia wizi sababu hakuna namna. Wakienda kuingilia wizi, mnajua sheria ya nchi, wanapatana na risasi. Unapata hata pahali pa kuzika wale watoto hamna, wanapeleka makaburini. Taifa letu tusiposimama tuombe, linaendelea wapi? Linaelekea wapi? Haya mambo ninawaambia sio hadithi, ila ni mambo ninayasikia nikiwa mtumishi. Na hilo ndilo jambo lilifanya nikalia usiku na mchana, nikiuliza watoto wako namna gani. Chuki ikajaa kila mahali, kukakosa huruma. Ukiwa mtu amesema anakuwekelea jambo, ukipelekwa kotini, hakuna huruma, hakuna mtu wa kufuatilia kama jambo ulilowekelewa ni la ukweli sio la ukweli. Unapata mtoto ameshikwa na amefungwa maisha. Unapata hakuna huruma, wajane wananyang'anywa mali yao. Unapata wajane wameishi kotini wakilia usiku na mchana na hakuna haki. Tusipoomba watu wa Mungu tutaelekea wapi? Maana imefika sasa, mashinda yenye inaletwa ni mengi, imezida na imepita kiasi. Hilo ndilo jambo linafanya niwaite. Tunapoenda kusherekea Mashujaa Day, tukumbuke tuko na watoto mashujaa. Ni nafasi tu wamekosa wasimame. Hawa watoto ukipatana nao wanakuambia nipatie tu kazi. Wakipata uko na gari wanakuambia wacha tu nikuoshe unipatie hata angalau siku shilingi 50 nikapata kunywa angalau chai. Wengine wanakuambia wanahangaika maana wao ndio walikuwa matumaini. Kijana anafikisha miaka 25 30, akiangalia wazazi vile wanahangaika, anajituma, anaenda kuwa kujaribu namna ya maisha, maana anasema Edi alikuwa tegemeo la familia. Anaona baba anahangaika kila asubuhi, anaona watoto wadogo wake wanahangaika, hakuna school fees, hakuna chochote. Kijana anajituma, anajaribu chochote kile atapata. Naomba katika haya Mashujaa Day musikize hawa watoto wetu. Na ndio unasikia wakisema hawana kitu cha kupoteza, na ni ukweli, they have nothing apart from their certificates. Hawa vijana hawana chochote, hawana chochote. Na ndio unasikia hawaogopi chochote, maana wanasema hawana cha kupoteza. Ningeomba serikali yetu kwa unyenyekevu, muache kusikiza pale juu, mkuje tu chini kwetu. Muungane na wale watumishi tuko huku mashinani. Mkitaka niwaletee vijana hata 100, hata milioni 1. Muwasikize tu. Wanalia kwa Mungu. Wameona hakuna, wazazi hawawezi. Na waomba tu kwa unyenyekevu tusikize watoto wetu na tusikize kilio cha wanyonge, maana katika taifa letu wanyonge ndio wengi sana. And these children are genius. Kama mama na mtumishi wa Mungu, siwezi kunyamaza wakati maisha na hatima ya watoto wetu iko hatarini. Haleluya. Ninatoa wito kwa wazazi, walezi, walimu, viongozi wa dini, viongozi wa serikali na kila Mkenya kusimama kwa pamoja kuwalinda watoto wetu. Watoto hawa ni urithi ambao Mungu ametupa, na ni wajibu wetu kuhakikisha wanakuwa katika mazingira salama na yenye maadili mema.
Hapo ndio nasema huruma imekosekana. Watoto wameanza kuuza wenyewe. Tunaona hata katika mashule hawana huruma ya wenzao. Tunaona watu wanauza watoto wa wenyewe. Yaani watu hawana huruma. Huruma hii ilienda wapi? Ni wapi watu tulipotea? Pia naomba serikali yetu isikilize kwa makini sauti za wananchi kuhusu masuala yote yanayohusu afya, usalama na ustawi wa taifa letu. Kama watu wa imani, tunaamini kwamba Mungu hutoa maonyo na mwongozo ili tuweze kuomba na kuchukua hatua kwa wakati unaofaa. Tuchukue hatua ya maombi, serikali, tuombee serikali, nao serikali Mungu awawezeshe wachukue hatua ya hekima. Kwa hakika vile tunasema kuhusu afya, niko na ushuhuda na ushahidi mkubwa sana. Katika nyumba hii wengi wanakuja wakiwa na shida mingi sana. Unaangalia unapata huyu hata hahitaji maombi. Huyu tu anahitaji tu chakula. Huyu tu anahitaji tu mavazi. Watumishi wa Mungu, ningewauliza kwa heshima kuu katika huduma tunazotumika, maana wengi tumebahatika, tuache kukusanya wale wanyonge, tusimame na wao. Mimi ni shahidi kwa wale mapito yote watu wanayopitia. Tumezunguka katika taifa hili tukijaribu kufikia watu walio mbali ndio tupeleke Injili. Lakini tunapofika tunapata Injili inageuka. Hivi karibuni tumekuwa Turkana County na tumejionea maneno pale. Tumejionea, tukawa na machozi, tukashindwa hawa watu tutawasaidia namna gani. Ningeomba serikali yetu tuungane pamoja, tusaidie wenzetu wale wanaohangaika. Pale tunapata hakuna maji, hakuna chakula, hakuna stima, hakuna barabara, hakuna chochote. Pale watu kula ni bahati. Watoto wamegojeka marasmus, wengine wako na kwashiorkor. Nawaambia yale mambo nimeyaona, sio hadithi. Sio hadithi, ni mambo nimepatana nao. Kwa hivyo ningeomba serikali, katika zile counties zimesahaulika, tuwaze kuzikumbuka. Na tunawaombea Mungu tu awatengenezee njia. Ndugu wa Kenya, huu si wakati wa hofu. Hata kama hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hivyo, sio wakati wa hofu, ni wakati wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hofu haitatupeleka mahali. Hofu haitatengeneza njia, lakini maombi itatengeneza njia. Tuombee watoto wetu, tuombee shule zetu, tuombee viongozi wetu, tuombee familia pamoja na taifa letu la Kenya. Naamini kwamba Mungu ana mpango mwema kwa Kenya. Ahadi zake juu ya taifa hili zitasimama. Lakini ni lazima sisi kama wananchi tushirikiane pamoja na maombi, na tuwe na umoja, na tuwe na bidii na uadilifu. Katika Madaraka Day tukatae kila mpango wa muovu dhidi ya taifa letu la Kenya.
Tukatae dawa za kulevya kwa watoto wetu. Tukatae ufisadi. Tukatae biashara za watoto. Tukatae umwagikaji wa damu. Na tukatae mambo yote inayolenga kuharibu taifa la Kenya. Hata tukatae siasa chafu. Bwana Yesu asifiwe. Tukatae muongozo baya. Tuombe Mwenyezi Mungu apatie viongozi wetu hekima na awapatie utulivu na awapatie mzigo ya wale watu wanaoongoza.